Star TV habari.
Katibu wa siasa, itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Paul Makonda anasema hakuna vyama vya upinzani Tanzania kwa sasa. Pengine ninyi kama Chadema, kauli hii kwanza mmeipokeaje mkiwa miongoni mwa vyama vya upinzani ambavyo vinapatikana nchini Tanzania?
Kwanza ni kukaribishe kwenye ofisi za Chadema. Kwa kifupi niseme karibu sana. Kweli mimi naitwa China, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mbeya na makamu mwenyekiti wa kanda ya Nyasa. Kwa kifupi, kabla sijaanza kujibu swali lako, niseme namshukuru Mungu, namshukuru Mungu kwa kutupatia uzima huu, mimi na wewe Komba na wengine ambao wanasikiliza leo. Lakini Mungu wetu ni mwema sana. Tunapofanya marejeo ya kila siku kuhusiana na siasa zetu za Tanzania, tumepitia mambo mengi sana kama chama. Na unaponitajia Makonda, cha kwanza ninasikia maumivu sana, kwa sababu Makonda ni mmoja aliyefanya Watanzania wapite kwenye maisha magumu sana kwenye utawala wake. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana, na nikushukuru sana kwa kunitembelea hapo ofisini ili tuzungumze machache, na mimi pia nisingependa Makonda nimchukulie kama ni sehemu ya watu muhimu sana kwenye siasa za Tanzania, ila mimi namchukulia ni muhuni huni tu ambaye anajaribu kila mahala anapokuwepo anajitengeneza sifa nyingi mpaka anaharibu. Tunatutegemee tu hayo, lakini Makonda ni mtu mdogo sana kwa mwenyekiti wetu Mbowe. Pamoja kwamba niuliza swali hilo, lakini alitoa kauli, alimtaja kama mara mbili mwenyekiti taifa. Na mimi rai yangu ni kwamba kwa wana Chadema wote level za mikoa huku chini ndio watu wa kujibishana na Makonda. Makonda hajawa na level ya namna hiyo. Kwa hiyo sisi tutamjibu kidogo tu, kwa sababu anajaribu kutengeneza kiki na kutafuta umaarufu ambao ulishaharibika muda mrefu sana. Lakini nilitaka niseme tu, Makonda amesema hamna vyama vya siasa vingine, akiona kama CCM ndio chama cha siasa pekee, lakini anasema vyama vingine ni vitoa taarifa tu. Mimi nataka nimwambie kwamba Chadema ni taasisi kubwa sana, ina hazina ya watu wa kutosha kabisa. Wengine vipaji vyao ni vikubwa, wana elimu ya kutosha, maarifa na uzoefu mkubwa sana ndani ya Chadema. Kwa hiyo ni chama chenye ushawishi zaidi kuliko Chama cha Mapinduzi na kuliko vyama vingine. Nataka tu nimwambie hivyo, ni chama ambacho kina watu ambao ni potential kwa taifa, na Makonda sifikirie hicho anachofikiria amekibeba, kwa sababu ni mtu aliyekuwa anajificha kwenye mashimo na makontena huko. Anadhani ni kipindi kile ambacho Magufuli yupo walikuwa wanafanya siasa zao ambazo zilikuwa haziendani kabisa na dunia inavyotaka sasa. Lakini nimkumbushe Makonda, Magufuli alijaribu kututikisa akiamini kabisa kwa kauli yake kwamba ataiua Chadema, lakini Chadema haikutikisika, bali aliumiza watu, aliumiza viongozi, alifanya aliyoyafanya. Na Magufuli alipokuwa anafanya, Makonda yumo anaongoza hayo, lakini Chadema haikuwahi kutikisika kwa sababu, ila ninamkumbusha tu kwamba hakuna mwamba yoyote ambaye anaweza kabishana na Mungu. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Anaongea Makonda kwamba Mbowe ameona anahangaika Tunduma, anazunguka hana helikopta, apewe helikopta. Mimi nasema tu Makonda ni muhuni tu mjanja ambaye kwanza mwenyekiti ameondoka hapa, ana siku ya tatu leo na alienda kufuatilia kuhusiana na vibali kwa ajili ya kurusha chopa yake, na naamini kabisa alivyokuwa anatoa kauli hii, alikuwa anatoa kauli hii kwa sababu anajua kwamba mwenyekiti alishamaliza process zote za vibali, sio kwamba yeye ametoa kauli. Na Hili ndio tatizo ambalo nilikuwa nikizungumza mara kwa mara waandishi wa habari, kwamba tulikuwa na viongozi ambao walikuwa wanaharibu mifumo ya nchi yetu, na huyu ameshakuja jana tu ameonyesha utovu kabisa wa nidhamu kwenye mifumo yetu ya vyombo ambavyo vimeundwa kwa mujibu wa katiba. Na hivi sasa ameingilia jeshi la anga, nani shirika la anga kwenye masuala ya anga, anawasema anatoa maagizo. Kesho anataka tena aende jeshi la polisi. Amesahau shida aliyokuwa anaipata hapa. Amekimbia kimbia, anauza madawa Mwanza na duka sasa hivi ameona hakuna ujanja, ameona amepata nafasi yake kwa muda mchache, ameanza kutaka kuja kuharibu mifumo na kuanza kutumia mifumo ya nchi yetu kama ni sehemu ya siasa. Na sisi tunamwambia kwamba tunamsubiri. Hii habari ya kutuletea ya mara ya kwanza alikuwa anafanya jeshi la polisi ni mali yake. Kwa sasa nafikiri Makonda atakutana na wananchi wenye hasira kali. Hamna atakayemvumilia kwa huu ujinga aliokuja nao. Kwa mimi niseme tu, Chadema ni chama. Chadema ndio chama pekee ambacho kiko tayari na kimejiandaa kuchukua nchi. Sio kauli anayoitoa hiyo kwamba anatafuta kiki, na sisi hatuhitaji mtego huo ambao anaendelea nao Makonda, kwamba anajiita Makonda. Tutamkumbusha tujibu, na hii ni mwanzoni, tunamsubiri kwenye majukwaa. Amekuwa ni mkuu wa mkoa kwa miaka kadhaa, mkuu wa mkoa mwenye tuhuma nyingi, tuhuma nyingi. Ana kesi zingine za viwanja, tunamsubiri humo. Ana kesi za uporaji wa magari, tunamsubiri jukwani, atatuambia. Na mimi nakueleza ukweli, Bashite toka tangazo na mama, kwa sababu amewekwa kwa maslahi ya Rais Samia, hajawekwa.
Mwenyekiti, unasema Bashite ni nani sasa? Tunazungumzia habari ya Paul Makonda.
Hakuna Paul Makonda hapa bwana, ni Bashite huyu. Vyeti vyake tunafufua rasmi, atuambie. Alikuwa anakimbilia kwenye makontena, amekuja kwenye uwanja. Sasa atatuambia vizuri sasa hivi. Huyu ni Bashite, wala sio Makonda. Yuko Gwajima atatuambia vizuri. Kwani yeye isikende kwa nani? Au Gwajima atabadilika leo anayemfahamu? Kwa hiyo sisi tunajua. Sasa hizi anapiga biti hapo mawaziri. Anapiga biti viongozi wenzie wa mikoa sijui nini. Huyu hana hela huyu. Hana hata mia. Huyu alikuwa anauza madawa kule ya nani ya binadamu huko Mwanza. Wamemfufua, wamemleta. Mikwala yote ya kupiga haya kumpiga waziri, ndashughulika na mawaziri. Anatafuta ni hela huyu. Anataka kajaze kaduka kake. Huyu shida yake moja, akipata nafasi ni zaidi ya mwizi. Huyu alifilisika. Alifilisika akawa anajikimbia na shida polini humo. Kwa hiyo sasa amekuja anatishia. Hivi ninavyosema hivi, mwandishi wa habari. Huko hakukaliki CCM huko. Samia kama anafikiri amemleta huyu kuikomoa Chadema, kwanza ndiye ameua chama chake. Nape hawezi kukubali ujinga wa Bashite huu. Wamepatana lini? Kwenye taarifa ya Ruge wamepatana lini? Tutamwambia nani asome ile taarifa. Aliyevamia kule ni nani na yale maslaha. Sisi sio wajinga, Watanzania sio wajinga, wanakumbuka. Wameokota watu vipeto mule. Wameokota watu baharini vipeto. Bashite sifikiri Watanzania ni wajinga. Mimi ninachosema Chama cha Mapinduzi, wasipokaa wakajitathmini, wakajiondokea wenyewe, kama wanafikiri kundi ni dogo linalopinga Chama cha Mapinduzi. Alisema Nyerere, usisubiri kundi kubwa linalokupinga, dogo likaje liwe kubwa, litakuja kukula mpaka nyama. Hiki chama wasipokaa sawa, wakiendelea na mfumo wao kufikiri watamleta huyu Makonda, eti kwenye serikali za mitaa haja wanajaza majina nyuma, unaitwa Ndele nyuma anaandika Mwendere, ili umbadilike anaandika M nyuma. Hii habari sasa hivi watu hawataisikia. Awaulize askari wa Tunduma walivyokimbia juzi. Kilichowakuta Tunduma ndicho watakachokutana na wananchi. Wananchi wamechoka kaka. Nchi watu wamechoka. Hata kama mtu anatoka leo maskini anaenda kukaa pale amevaa tu tayari amenyoa na panki. Amesahau hata nguo alizokuwa anavaa, alizokuwa anazionyesha kanisani kipindi hicho, picha yake ya mwisho. Makonda alikuwaje? Arudi angalie kule alivyokuwa. Alikimbilia kanisani eti anaokoka na yeye anahubiri. Leo anakuja na mbwembwe. Watanzania sio wale baba. Kama ulifikiri Watanzania ni wale ambao wakati wako na Magufuli utacheza nao na kipindi kijacho, mimi nipo hapa. Leo ni kiongozi, sitakuwa kiongozi.
Tutakwenda kwenye uchaguzi, aweza sio kawa nikawa kiongozi, lakini mimi nina haki ya kuchagua. Tutakutana kwenye sanduku, tutalinda kura yetu tripui kwa damu kuhakikisha tunashinda, kwa sababu hatuko tayari kuona wale waliotunyang'anya tunaingia nao kwenye uchaguzi wakifikiria watanyang'anya. Hii hatutakubaliana. Kashasema Mwabukusi wa watu, umeingia chumbani kwangu, sitakuachia chumba changu, tutapambana. Kwa hiyo hii ndio kauli pekee ambayo ninaomba viongozi wangu wa kitaifa waachane na Bashite. Bashite ni sasa tunamsubiri kwenye hamna Bashite, ni Bashite yule.
Paul Makonda au ni Bashite. Mwenyekiti, kumekuwa na mikutano inaendelea ya kitaifa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na tulipata ratiba awali, lakini ghafla tumeona kama imesimama. Kuna mkwamo gani hapa?
Mkwamo ni haya tunayosema, katiba mpya na tume ya uchaguzi ni ya muhimu. Unapozungumza masuala yanayohusiana na chaguzi, maanake Watanzania wameamua kutoa mamlaka yao kukabidhi jeshi la polisi, kukabidhi tume ya uchaguzi, kukabidhi mahakama, msajili wa vyama. Hivi vyombo vingekuwa huru, haya mambo yote yasingekuwa yanajitokeza. Sasa shida iliyopo hapa, nani anateua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi? Nani anateua mwenyekiti wa nani jaji mkuu? Nani anateua IGP? Alafu huyu huyu ndiye anategemea kuja kugombea urais. Ndio nasikia anasema huyu atakaa mpaka miaka 30, atakaa na 35. Alafu huyu anateua hawa makamisa na marefari. Hii unaiona hapa ambao tunazungumza hapa saa hizi. Nani anatunyima kibali? Ni Samia. Na ndio maana mwenyekiti wetu ameondoka Sumbawanga baada ya kutoa sitisho la ziara kwa sababu ya mitihani ya vijana wetu wa form 2, lakini pia ameondoka Dar es Salaam kushughulikia vibali. Ameenda moja kwa moja kwake, ndiye anayekataa. Na hii ndio tunaisema kwamba hata huyo aliyekuja huyu wanaweza wamemteua, wamemteua special ili aingilie mifumo, aingilie jeshi la polisi, aingilie kwenye idara zingine, wajifanye wao ndio wanatoa amri. Huyu ndio hajui hata mipaka, hajui chochote huyu. Sasa kama Chama cha Mapinduzi kinaleta watu kama akina Bashite ndio viongozi washikilie nchi yetu, ndio wanaandaa aje awe rais huyu. Nchi si imeisha. Hii nchi na watu potential ambao wa muhimu sana, wamesoma, wako vizuri. Ukiacha elimu, wanao uwezo, wamezaliwa na uongozi, sio tabia za kiujambazi jambazi za kiuhuni unakuja kuzileta kwenye halaiki ya watu, unatishia watu. Wewe ni kiongozi gani wa namna hii?
Mwenyekiti wa taifa amekuwa akitumia helikopta kuzunguka maeneo mbalimbali. Katika kanda nyingine tumeona akifanya hivyo, lakini alipofika ukanda huu imeonekana akitumia gari. Lakini pia kama umefuatilia jana hotuba ya Paul Makonda, katibu wa itikadi, siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, anasema inawezekana pengine Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimefilisika, kimekosa hela ya mafuta au pengine kimekosa hela ya kukodi helikopta ili kuweza kuendelea kutembea na helikopta. Na akafikia mbali akasema kwamba kama inashindikana mnaweza mkawasiliana naye awasaidie mafuta, awasaidie helikopta. Pengine hili lina ukweli kiasi gani?
Shida alivyokuwa analima porini huko, alikuwa haelewi kinachoendelea. Hii kanda ni ya ngapi anazunguka mwenyekiti? Juzi amemtoa porini Mwanza huko, anakuja hapa, anakuja kuzungumza haya. Kanda zote mikoa mingapi iliyozunguka alikuwa hela anatoa Samia. Anasema tumeishiwa, ametoa Samia.
Ndio maana anasema mmeishiwa kutokana na kuzunguka kule, pengine labda huko wasaidie sasa.
Sisi bajeti hii ya kuzunguka Tanzania nzima ilishafanywa na sisi wala hatuna mahala tutaweza kuiomba serikali sisi. Hivi wewe kwa akili yako, yaani wewe tunataka tuiondoe sisi mtupe hela sisi. Huyu ni mpuuzi tu. Yaani katika watu ambao wamekuja kuiwa sisi ni pamoja na yeye. Sisi tumejipanga baba. Hivi nilivyokuambia hapa, hii ni ofisi ya kanda. Mapipa yako nje hapa. Yanasubiri chopa, na alikuja wiki moja kabla. Asihangaike kusema anatuombea sisi. Ila ndio anazungumza jana. Alikuwa anazungumza kwa sababu alishajua kwa tayari tumeshapata vibali. Na yeye anatafuta vikiki huko, anasema nimeagiza, umeagiza wewe nani wewe Bashite wewe ni nani? Ni nani wewe Bashite? Au unafikiri ndio utawala wa Magufuli? Shida amekuja na akili za zamani, Ametoka porini huko alikokuwa amejificha, amekuja na haya. Lipa magari ya watu uliyoyanyang'anya ndio waanze kuonekana barabarani. Una kesi na wafadhili wa Yanga wale, una vikesi vya viwanja huko, tuna kila kitu. Huyu atakwambia nini huyu? Huyu tunamsubiri aje Mbeya, aje zungumze ujinga wake hapa. Ana nini? Nani Mtanzania asimjua Makonda? Nani Bashite? Nani asimjua? Tunamsubiri na vimeo vyake. Na mimi nachoomba viongozi wa taifa wala wasimguse, watuachie sisi. Sisi tunammaliza huko. Kama ndio wasemaji mama naona wanavaa rais amekwisha. Na mimi nachojua tunasubiri ugomvi wao ndani umeshaanza huko ndani. Najua Bashite huko umeshaanza ugomvi ni mkubwa. Huwezi Kinana ukamleta mtu kama huyu unategemea ongoze nchi ambayo imefikia hatua tulipofikia leo. Ukasema eti unamleta Bashite aje aishughulikie Chadema. Chadema unaishughulikia wewe Bashite? Ameshindwa chuma aliondoka wewe Bashite wewe. Awalete wote na wenzio waliokuwa gerezani hao. Waje. Si wamewatoa, mama walete wamsaidie kwenye siasa. Tutakutana nao.
Big Star TV, habari.